Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa maisha yetu. Tunaendelea kumshukuru Mungu. Tunaendelea kujikabidhi katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu aliyetuumba, mwenye aendelee kutuongoza, mwenyewe aendelee kutulinda, kutupa amani na nguvu za kuendelea kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Nehemia sura ni ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Sanbalati aliposikia kuwa tumeanza kazi ya kuujenga upya ukuta, alikasirika sana, akaanza kutukebei mbele ya rafiki zake na majeshi ya Wasamaria, akisema, hawa Wayahudi wanyonge wanafanya nini? Je, kusudi lao ni kujenga upya mji? Je, watatoa dhabihu? Wanaweza kumaliza kazi kwa siku moja tu? Je, wataweza kufanya mawe yaliyorundikana kwenye takataka na yaliyochomwa yawe ya kujengea? Tobia Mwamoni aliyekuwa akisimama karibu naye alitilia mkazo akisema, wanajenga nini? Mbweha akipanda juu yake atabomoa huo ukuta wao wa mawe. Ndipo nikamuomba Mungu nikisema, E Mungu wetu, sikia wanavyo tukebei, urudishe dharau yao juu yao wenyewe, na uwaache watekwe na kuchukuliwa mateka katika nchi ngeni. Kamwe usiwasamehe hatia yao, wala dhambi yao kamwe usiisamehe, kwani wamekukasirisha mbele ya wajenzi. Lakini tuliendelea na ujenzi wa ukuta mpaka ukafikia nusu yake, kwa sababu watu walikuwa wamedhamiria kwa dhati. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. E Mungu wetu, sikia wanavyotukebei, urudishe dharau yao juu yao wenyewe, na uwaache watekwe na kuchukuliwa mateka katika nchi geni. E Mungu wetu, sikia wanavyotukebei, urudishe dharau yao juu yao wenyewe, na uwaache watekwe na kuchukuliwa mateka katika nchi geni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Je, unajua kuna watu wanakudharau sana? Je, unajua kuna watu wanakudharau? Kuna watu wanatudharau? Kuna watu wanapokuona wanasema hamuna kitu, hauwezi ukafanya chochote, hauwezi ukapiga hatua, hauwezi ukasonga mbele. Chochote ambacho unafanya wanakidharau. Ati oh, ataweza nini? Hebu tuone Kama ataweza. Hebu tuone kama atafaulu. Hawatarajii kufanya chochote, lakini tunaenda kuwashangaza kwa sababu tunamtumainia Mungu, tunamtegemea Mungu. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa kupitia mikono zetu. Dharau zao zitarudi kwa wenyewe. Kuna watu wamedharauliwa. Kuna boma fulani watu wamezidharau, boma ya fulani haiwezi kufanya chochote. Hawasomi, hawezi pata kazi, hawezi jenga, hawezi fanya nini. Kwa hivyo kuna madharau mengi ambayo inafanywa juu ya maisha yetu. Tunadharauliwa na kudharauliwa zaidi, kana kwamba wao ni Mungu, wanajua maisha yetu haiwezi enda mbele, hicho ndio kiwango chetu. Wametupa kiwango, hicho ndio kiwango chetu. Mungu anaenda kubadilisha kila jambo. Nyinyi tudharau, tufanyieni aina yote ya madharau ambayo mnafikiria, lakini Mungu yuko na anaenda kubadilisha hizo madharau, atarudisha kwenyu. Mtabaki mmeshangaa kwamba tulifikiria, oh, labda haitaisha, oh, labda hatajenga, oh, labda hatasoma, oh, labda hatapata kazi. Utashangaa kwa sababu tunamtegemea Mungu. Kwa sababu tunamtegemea Mungu. Na Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Hata tuwacha tuteseke, hata tuwache mtudharau, lazima atabadilisha maisha yetu. Lazima atatuongoza na tuweze kufaulu. Tutafaulu. Kwa hivyo mwana Padre Pio, usikate tamaa. Maneno ya watu kwamba hautaweza au wanatarajia uanguke usifaulu isikusumbue. Unaenda kufaulu. Isikusumbue, unaenda kufaulu. Unaenda kufaulu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye hili somo letu la leo, Sanbalati aliposikia kuwa tumeanza kazi ya kujenga upya ukuta, alikasirika sana, akaanza kutukebei. Sanbalati ni mtu na pia ni roho. Ni roho ambayo inaposikia umeanza kujijenga, umeanza kuweka mambo yako vizuri, huinuka na hasira na kuanza kutukebei. Hao ni watu ambao wanakasirika sana, wanasikia vibaya unapoanza kupiga hatua katika maisha. Kabla hujaanza kujenga ukuta, hakukasirikia, hata hakuwa anashughulika naye, lakini aliposikia kazi ya kujenga upya ukuta imeanza. Kujenga upya ukuta inamaanisha kwamba huo ukuta ulikuwa ukaharibiwa, sasa umeanza kujenga vizuri, restoration. Wakati maisha yako yameanza kurudi vizuri sasa, wakina Sanbalati hawafurahii. Wakati maisha yako yameanza kurudi vizuri, wakina Sanbalati hawafurahii. Wakati Mungu ameanza kuunda maisha yako vizuri, wakati umeanza kupiga hatua, wakati kuna mradi unafanya, jua kwamba wakina Sanbalati hawafurahii. Hii ni roho mbaya sana. Hupinga maendeleo mikononi mwa watu wengine. Anataka awe ni yeye tu. Anataka awe ni yeye tu ataendelea. Anataka awe ni yeye tu, sio mtu mwingine. Atajenga ukuta. Wanapoona kwa sababu ukuta unakuwekea usalama. Ukuta wako pengine ni kazi, ni mradi, ni biashara. Watoto wako wanaposoma wapate kazi, wao wanakusaidia, wawe ndio ulinzi wako, ukuta wako. Sanbalati hafurahii. Ndoa yako, huduma yako, marafiki zako wazuri ambao wanaweza kukuokoa na kusaidia wakati kuna shida. Sanbalati hawafurahii. Sanbalati hawafurahii na hawafurahii kabisa. Wanataka wasikie umekwama. Wanataka waone maisha yako haisongi mbele. Hawawezi wakajiguza ili kusupport maisha yako. Hawawezi.
Sasa Sanbalati waliposikia kuwa tumeanza kazi ya kuujenga upya ukuta, alikasirika sana, akaanza kutukebei mbele ya rafiki zake na majeshi ya Wasamaria. Wanakuwa na dharau kubwa. Tutaona kama ataweza. Tutaona kama atamaliza hiyo university. Tutaona kama atamaliza huo mjengo. Ati unataka kujenga. Wewe umeijenga nyumba ya mawe. Hawajui Mungu amekubariki kwa njia gani. Hawajui unamtegemea Mungu. Na Mungu atakupa favor. Na Mungu atakupa kibali. Na Mungu atakufungulia njia. Hawataweza, watakudharau, lakini wewe endelea kufanya kazi. Watashtuka kazi imeisha, mjengo umeisha. Watashtuka kazi imeisha, mjengo umeisha. Mtegemee Mungu. Tegemea Mungu, maana wanao kudharau ni wengi. Wanaotarajia usiweze, usifaulu, wakina Sanbalati ni wengi. Sasa alianza kuwadharau na kusema hawa Wayahudi wanyonge wanafanya nini? Yaani tayari washakuchukulia ni mtu mnyonge, hauwezi fanya chochote. Hawa Wayahudi wanyonge. Wayahudi ni ukoo wa Kristo. Huwezi ukasema watu ambao ni ukoo wa Kristo ni wanyonge. Mimi na wewe kupitia njia ya ubatizo tunaingia kwenye ukoo wa Kristo. Tunaingia kwenye ukoo wa Kristo. Kwa vile sisi ni ukoo wa Kristo, hata wakisema sisi ni wanyonge, sisi sio wanyonge. Kristo mwenyewe atatupa nguvu, nguvu za mwili na roho, nguvu za kifedha, nguvu za uwezesho. Atatuwekea uwezesho katika mikono yetu. Angalia walianza kudharau mwaka gani, na bado unaendelea mbele na unafanya mambo makubwa. Walianza kudharau kitambo, lakini unaendelea mbele na kufanya mambo makubwa. Yaani Sanbalati ako na dharau kubwa sana.
Je, kusudi lao ni kujenga upya ukuta? Si ndio kusudi letu, tumeanza kujenga? Yaani ni maneno ya madharau sana. Ni kama inamaanisha tutaona. Kusudi lao ni kujenga upya ukuta. Tutaona. Tutaona. Tutaona kama watajenga. Tutajenga. Tutajenga. Je, watatoa dhabihu? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio nawaambia jifunze kusimama na sadaka yako. Kumbe hata kuna watu wanakudharau kwamba wewe unaweza toa sadaka. Je, watatoa dhabihu? Watu wanakudharau kwamba unaweza toa sadaka. Si waonyeshe unaweza ukatoa. Kwa hivyo na sisi pia tufunguke. Tuache roho ya uchoyo. Wameuliza kama tunaweza toa sadaka. Waone tumesimama na sadaka zetu, tunamtolea Mungu. Na sio tu vizitaka sadaka. Ukisikia dhabihu ni kusimama na sadaka mzuri. Wanaweza kumaliza kazi kwa siku moja tu. Hata tunapimiwa muda. Jiulize, Sanbalati nini na muuma? Muradi ni wake ama ni wetu? Muradi ni wetu, lakini kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya kutuchukulia kwamba sisi hatuwezi, ndio maana anatudharau hivi. Ndio maana anaongea hivi. Ndio maana anaongea maneno ya kutudharau na kutudharau kabisa. Kuna watu huwa wanatudharau wanapoona umeanzisha kazi fulani. Kuna watu wanaongea vibaya, wanaongea mbaya wanapoona kazi fulani, huduma fulani umeanzisha. Naanza kusema tutaona itafika wapi, tutaona kama itaendelea huu mwaka. Tutaona kama atafanya. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wanatudharau, wanaongea maneno wanapoona kuna hatua fulani tunaanza kupiga. Usiwasikilize, songa mbele, kwa sababu ukiwasikiliza na Maneno yao ya kuingia, utakwama. Ukikwama watapiga makofi, watafurahi kwamba tulisema hatajenga. Wewe usiwasikilize. Amina, hata kidogo. Usiwasikilize. Tayari tunawajua hawakutakii. Sasa wewe mbona unasikiliza watu ambao hawakutakii? Mbona unawasikiliza? Usiwasikilize. Usiwasikilize watu ambao hawakutakii. Wanadharau hata material ambao unaenda kununua, kujenga. Kwani kazi ni yao, mradi wewe ndio unajua unataka nini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hii roho ya Sanbalati ni roho mbaya sana. Tobia Mwamoni aliyekuwa akisimama karibu naye alitilia mkazo akisema, wanajenga nini? Mbweha akipanda juu yake atabomoa huo ukuta wao na mawe wa mawe. Yaani wanadunisha kazi ambayo unafanya. Ndio maana wanasema hata mbweha akipanda juu yake itaanguka. Mbweha ni mnyama mdogo sana, haitakani angushe ukuta, lakini wanasema mbweha akipanda juu yake atabomoa huo ukuta wao wa mawe. Dharau, dharau, dharau. Hatutakubali dharau. Tutaendelea na kazi na watashangaa, ukuta utasimama, ulinzi utakuwa na kazi yenyewe, kazi safi ambayo tunaenda kufanya itawanyamazisha. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo nikamwomba Mungu nikisema, E Mungu wetu, sikia wanavyotukebei, urudishe dharau yao juu yao wenyewe, na uwaache watekwe na kuchukuliwa mateka katika nchi ngeni. Mungu, sikia vile watu wanatudharau kwamba hatutoshi unga. Sikia vile watu wanatudharau kwamba kazi ambazo tunafanya ambazo ni baraka kutoka kwako hazitakamilika, hazitatusaidia, hazitaendelea mbele. Tunaambia Mungu akarudishe dharau yao juu yao wenyewe. Wao ndio kazi zao zitakamilika, wao ndio miradi zao zitakamilika, zetu zitakamilika. Na ndio kurudisha dharau kwao, kwa sababu hii ni sala tunayosali. Mungu atatuwezesha, yetu itakamilika. Mungu atatuwezesha na itakuwa safi, haitabomoka, haitaanguka. Kama ni huduma itaendelea mbele vizuri. Chochote ambacho tunafanya na mikono yetu kitazaa matunda. Watanyamaza kuona ushindi wetu, kuona tumefaulu, na wenyewe wachukuliwa mateka. Mambo yao itasimama tu, na Mungu asiwasamee hatia yao ya kutudharau. Unapotudharau, unadharau Mungu ambaye anafanya kazi ndani yetu. Unadharau Mungu ambaye ameanzisha huo mradi katika mikononi mwetu.
Na Mungu hadharauliki. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hadharauliki. Lakini tuliendelea na ujenzi wa ukuta mpaka ukafikia nusu yake, kwa sababu watu walikuwa wamedhamiria kwa dhati. Endelea na mradi wako, endelea na ujenzi, endelea na huduma, endelea na project ambayo unafanya. Maneno ya Sanbalati isikunyamazishe. Endeleza mradi wako vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, tukae tukijua kwamba roho ya Sanbalati ipo, wakina Sanbalati wapo, watakudharau, watakuongelea vibaya, watakukatisha tamaa, lakini usiwasikilize. Songa mbele, fanya mradi wako. Amina. Tuombe Mungu atusaidie. Wakina Sanbalati wasitukatisha tamaa, tuweze kusonga mbele na kazi yetu na huduma ambayo tunafanya, na Mungu atatubariki. Wana Padre Pio, endelea mbele na kazi yako. Mungu aliyeanzisha kazi katika mkononi mwako, aliyekupa hiyo idea, hiyo akili ya kufanya huo mradi, hiyo project, hiyo kazi, huo ujenzi, hiyo huduma, mwenyewe atakuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, nasema ni asante kwa siku ya leo. Nasema ni asante kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika mkononi mwetu. Kwa njia ya kipekee na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wanasikiliza hili somo. Wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Roho ya Sanbalati ipo ya watu wanaokasirika, wanaosikia vibaya kwa sababu kuna miradi tunafanya, kuna ujenzi tunafanya, kuna maendeleo na huduma fulani tunafanya. Na pia ni roho ya madharau, wanatudharau wakisema hatutakamilisha au hatutatengeneza kitu kizuri. Tunakatakata na kuharibu hiyo roho. Tunakatakata na kuharibu hiyo roho. Roho ya Sanbalati. Hawatatuingilia na hawatatufanya chochote. Damu takatifu ya Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Tunaivunja hiyo roho na kumtazamia Kristo. Kazi na huduma zote ambazo Mungu ameanzisha katika mikononi mwetu, naomba Mungu kaziwezeshe ziweze kukamilika. Damu takatifu Yesu Kristo endelee kufanya kazi. Mungu endelee kukutana na mahitaji ya kila mwana Padre Pio, mahitaji ya yeyote ambaye anasikiliza hili somo. Tuinue na tuimarishe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee ili hii roho ya Sanbalati isije ikatushika hata kidogo. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga, mzidi kubarikiwa na kweli tuombe hii roho ya Sanbalati isije ikatushika hata kidogo, maana wameinuka ni wengi wa kutukasirikia kwamba tunajiendeleza na pia wa kutudharau. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo.